Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Mungu tena kwa kutupa nafasi na fursa hii adimu. Hii kwa kweli ni fursa adimu ambayo Mungu ametupa nafasi sisi tena siku nyingine na wakati uliokubalika kuweza kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kujifunza na kuomba kwa ajili ya ibada. Hii ni ibada kama zilivyo ibada zingine zozote, ni ibada kama ilivyo ibada ya Jumapili, ni ibada kamili. Sasa basi tuombe kwa ajili ya neno. Na Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa kunipa nafasi njema ya kusimama mbele za watu wako siku na wakati iliyokubalika. Asante Mungu kwa kututia nguvu na kutufikisha tena mahali hapa. Asante kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako njiani wakiendelea kuja mahali hapa. Asante kwa ajili ya hata tuliopo. Asante kwa ajili ya mahudhurio mazuri ambayo Bwana umeendelea kuliongeza kanisa lako. Bwana Yesu, naja mbele zako tena naposimama mbele za watu wako hawa, nikikusihi Mungu kapata kwenda kunitumia katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na utukufu, na kabidhi yote mikononi mwako sasa. Wote tuseme amen. Amen. Basi tunamshukuru Mungu ambaye Mungu ametupa nafasi, amenipa nafasi nyingine tena. Jana sikuwa nimeeleza sababu ya kutokusimama, lakini ni vizuri tu nieleze. Juzi tangu ile Jumapili tulipata msiba, tulikuwa tumefiwa na mchungaji mwenzetu na ni mwangalizi wa sehemu ile ya Mahenge. Kwa hiyo juzi tukawa busy sana katika masuala ya kushughulika na mpaka ile juzi ndio tukafanikiwa kuzika, lakini kwa sababu umbali wenyewe tunazika Mahenge na mwili ulikuwa Iringa, tukajikuta tumechelewa sana kutoka huku na tukazika kwa kuchelewa sana, kwa hiyo ikaharibu ratiba kwenye maeneo mengi. Lakini nashukuru kwamba niliyemuomba asimame alifikisha kitu sahihi. Amina. Kwa sababu hata baadaye nilipotaka kusimama sasa ile usiku nianze kujiandaa, nikajihisi Roho Mtakatifu ananiambia mwache aendelee, mwache aendelee, mwache aendelee. Basi naona Mungu alikuwa na mpango mzuri wa kufikisha lile somo la siku ya jana, kwa sababu ukigundua ni kama alikuwa ananiandalia njia fulani, anaandaa kitu fulani ambacho kinaendelea, maana hakutoka nje ya mada zetu. Kumbuka alitufundisha juu ya habari utimilifu wa ahadi za Mungu. Amina. Na sisi tunajifunza ahadi zenye nguvu katika Biblia. Lakini sasa hizo ahadi zitatimiaje? Zitatimiaje katika maisha yetu? Basi tulijifunza vitu vya msingi, bila imani haiwezekani zikatimia. Amina wapendwa. Bila yale mambo ya msingi ambayo tulijifunza jana yalikuwa na maana sana kwetu. Sasa leo tunarejea katika somo letu na tumekuwa na andiko la kitabu cha Hesabu sura 23 ule mstari wa 19, lakini pia tuna Isaya 43 ule mstari wa 26, kuna Yeremia 1:12. Haya ndio maandiko ambayo yanayotawala somo letu. Somo letu linatawaliwa na maandiko haya kutoka sehemu kuu tatu. Kwenye Hesabu tunaona Biblia inasema Mungu si mtu hata aseme nini uongo. Ina maana kile ambacho Mungu anakiahidi basi atakitimiza. Ndio maana pale mwisho anasema iwapo amesema hatalitenda. Maana kile ambacho Mungu anakiahidi anakifanya. Kwenye Isaya 43 ile mstari wa 26 anasema unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kwa hiyo tunaona pia Mungu anasema tumkumbushe, lakini tueleze, tunasema unikumbushe, tunasema eleza mambo yako ili upate kupewa nini? Haki yako. Una haki za msingi za uwana wa Mungu, lakini ile haki utazipataje? Ni kupitia kwenye ahadi za nani? Za Mungu. Kama mwana wa Mungu unazo haki. Una haki za ulinzi, una haki za uponyaji, una haki zote hizo ni haki za uwana wa Mungu. Na mimi siku moja nitakuletea somo la haki za uwana wa Mungu. Utashangaa kuna mambo mengi ambayo huyaelewi, ni haki zako unatakiwa uzielewe. Wewe haki yako ni nini unapokuwa mwana wa Mungu? Sasa hapa anaeleza upate kupewa haki yako. Utimilifu wa haki yako upo kwenye neno la Mungu. Unapoenda kwenye Yeremia 1:12b anasema kwa maana naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Anaangalia ahadi zake alizoziahidi ili apate kutimiza. Sasa tulikuwa tunaangalia makundi mbalimbali ya ahadi katika Biblia.
Nikasema ahadi hizo zipo katika makundi mbalimbali, na niliwahi kueleza zipo ahadi zaidi ya 100, lakini zipo kwenye makundi mbalimbali katika Biblia. Hata somo langu hili inawezekana nisizimalize zote, lakini tunakuletea moja moja. Nimechagua chagua baadhi ili niweze kukuletea zile ahadi ambazo naona hizi zitakujenga sana. Na tukaona kundi la kwanza la ahadi ni zile ahadi ambazo zinamuimarisha mtu katika kipindi kigumu unachokipitia, ahadi ambazo zinakuimarisha katika majaribu na mateso na hali yote ile ambayo unaipitia. Hiyo ilikuwa ni ahadi za kwanza. Ahadi ya kwanza, nasema ahadi za kwanza hizo. Lakini pia tukaangalia sasa pia ahadi ya pili, ahadi za pili. Ahadi ya pili maana yake ni ahadi ambazo zinahusika na ulinzi na usalama wa maisha yako. Ulinzi na usalama wa maisha yako ya kiroho. Ahadi za ulinzi na usalama katika maisha yako ya kiroho, tuliziangalia hizo ahadi. Sasa tupo kwenye ile kundi la tatu, ahadi ya tatu, sehemu ya tatu ambayo inaendana na hii ya pili, lakini hii haikugusi wewe, inagusa kitu cha nje yako wewe. Amina. Ulinzi na usalama wa vitu unavyovimiliki. Ulinzi na usalama wa yale mambo ambayo unayamiliki. Ziko ahadi ambazo zinahusiana na ulinzi na usalama wa mambo yale ambayo unayoyamiliki. Na nikawaambia umuhimu wa ahadi hizi ni kwamba zinagusa, yani zikiguswa zitagusa mpaka roho yako. Zikigusa huku zinakugusa katika maisha yako. Yako mambo ambayo kila mmoja hapa alipo ana vitu ambavyo anavimiliki na ana vitu ambavyo kwake ni vya muhimu sana. Kuna mtu mwingine anamiliki familia, ana mke, ana watoto. Kwake hiyo familia ni ya muhimu sana, ikiguswa ameguswa yeye. Halo? Kuna mtu mwingine hana familia, yuko peke yake, lakini anamiliki kitu fulani. Mwingine unamiliki kazi, ile kazi kwako wewe ikiguswa mtu anapoteza mpaka mwelekeo. Mwingine unamiliki biashara. Kwa kila mtu ana kitu ambacho anachokimiliki, lakini katika kile kitu unachokimiliki tunahitaji sana usalama wake. Chochote kile ambacho unachokimiliki, kuna ahadi ambazo Mungu anakuahidia, au kwenye Biblia tunaona zikitufafanulia juu habari ya ulinzi na usalama wake. Ulinzi na usalama wa masomo yako, ulinzi na usalama wa kazi yako, ulinzi wa usalama na wazazi wako, ulinzi na usalama kwa watoto wako, ulinzi na usalama kwa biashara zako, ulinzi na usalama katika yale mambo yote ambayo wewe yako chini yako, yani yale unayamiliki. Maana yake ni yale mambo ambayo yako katika maisha yako, yakiguswa umeguswa, yakiguswa hata ibada mbele za Mungu kwako itakuwa kazi. Ndio unakuta mtu anasema kwamba niliuguliwa na mtoto nikashindwa kuja wapi? Kanisani. Kwa sasa ni mtoto kaugua, hajaugua yeye. Niliuguliwa na mtoto kwa sababu mtoto aliugua, nilishindwa kuja wapi? Kanisani. Maana ameguswa mtoto, lakini imemwathiri yeye kuja wapi? Kanisani. Iko sawa sawa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba nilipata shida kikazi ofisini, niliumbishwa kweli, nilishindwa hata kwenda kuingia kwenye maombi. Maana yake imeguswa kazi, lakini ile kazi inamgusa yeye. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yakiguswa yamekugusa wewe. Yakigusa kwa namna yote, yakigusa wewe unakuwa umeingia kwenye yale mambo. Ndio haya ambayo tunayaangalia. Sasa nilianza kwa kukuletea sehemu ya kwanza. Hii ina sehemu kuu tatu somo hili. Nilianza kuletea ile sehemu ya kwanza kukuletea ukweli kuhusu usalama wa mambo tunayoyamiliki. Ndio tulianzia pale, ukweli kwamba nilikwambia kwamba kundi hili linahusisha ulinzi na usalama wa familia zetu, vitu vyote ambavyo Mungu ametupatia. Lakini nikasema kwa ajili ya usalama, tambua kwamba chochote kile ulichonacho ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu, kwamba vimetoka kwa Mungu. Nikakutolea zile Zaburi 24:1. Unapofika hatua ukatambua, maana itakusaidia. Bila kuelewa ukweli huu, huko mbele itakuwa ni giza kwako, kwamba lazima utambue kila ulicho nacho kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kazi yako imetoka kwa Mungu, watoto wako wametoka kwa Mungu, biashara yako inatoka kwa Mungu, kila ulicho nacho kimetoka kwa Mungu. Hiyo ndio kitu Cha kwanza. Na nikakwambia jambo la pili, nikakwambia kwamba tambua jambo la pili, tambua kwamba matatizo yanayotokea katika mambo unayomiliki ni utimilifu wa mpango wa shetani dhidi ya maisha yako. Na nikasema tambua utimilifu wa ulinzi wa maisha yako na vyote ulivyo navyo upo katika mikono yako. Haya ni mambo ambayo upo katika mikono ya Mungu. Tuliangalia Zaburi 127 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Sasa leo naingia kipengele cha pili kinachosema sababu kuu zinazosababisha kuingiliwa kwa mambo tunayo yamiliki. Kama tumesema kuna ulinzi wa Mungu, Mungu yupo anatulinda. Amina. Sasa iweje kwa vitu viingiliwe? Kama tunasema kuna ulinzi wa Mungu, iweje kazi yako iingiliwe? Iweje biashara yako iingiliwe? Iweje yale mambo ambayo yaliyo chini yako yaingiliwe? Halo? Yaani ni kitu gani ambacho kimesababisha haya mambo yaingiliwe? Si ulinzi wa Mungu upo? Kama ulinzi wa Mungu upo, kwa nini mtoto wangu augue? Kwa nini biashara yangu ifilisike? Je, ni mpango wa Mungu nifilisike kwenye biashara? Utasema hapana, si ndio? Kwa nini sasa mimi nifilisike? Kwa nini sasa mimi hiki kilitokee? Kwa nini mtoto wangu augue? Kwa nini hii itokee? Kwa nini? Kwa hiyo kuna swali la kujiuliza, kwa nini? Sasa leo tunashughulika kwenye eneo hilo, na ziko sababu kuu tatu ambazo zinasababisha kuingiliwa kwa mambo ambayo tunayoyamiliki. Ziko sababu kuu tatu, tutakwenda kuziangalia. Sababu kuu tatu. Ziko sababu kuu tatu za kuingiliwa kwa yale mambo tunayoyamiliki. Kuingiliwa kwenye biashara zetu, kuingiliwa kwenye kazi zetu, kuingiliwa kwenye familia zetu, kuingiliwa kwenye mambo yale yote ambayo tunayamiliki. Iweje yaingiliwe? Ziko sababu kuu tatu, na nitakupa na mifano yake. Sababu ya kwanza ni kujaribiwa kwa imani zetu kupitia yale tunayoyamiliki. Sababu ya kwanza ni kujaribiwa kwa imani zetu kupitia katika yale tunayoyamiliki. Kujaribiwa kwa imani zetu. Kwa kuna mambo yanayotokea ikiwa ni sehemu ya kupimwa kwa imani zetu. Kumbuka kwamba imefika hatua Mungu anataka sasa, ni kweli anataka utambue ya kwamba vitu vyote vimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini sasa pale Mungu anataka akupime, akuonyeshe, je, kipi kwako wewe ni cha muhimu kuliko kingine? Halo? Je, ni hicho kitu ulichopewa au Mungu? Sasa hapa lazima vile vitu vitaguswa, na vikiguswa hapo ndipo itakapotokea. Hapo nimesema kila mwenye imani lazima imani yake ipimwe na kupitishwa katika majaribu. Tunaangalia kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 7 ambao unasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yetu ambayo ina thamani kuliko dhahabu ipoteayo, japokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo Yesu. Kwa kuna wakati mwingine unapitishwa kwenye eneo hilo, nitakupa na mifano. Kuna wakati mwingine unapitishwa kwenye eneo hilo sio kwa sababu ya nini, sio kwa sababu Mungu, ulinzi wa Mungu uko pale pale. Tuko sawa sawa? Ulinzi wa Mungu uko pale pale, lakini tunaona kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinatokea ili tu kutujaribiwe kwa imani zetu. Na hapo ni kwa ajili, kinatokea kwa ajili ya kutukamilisha kiimani, wala hakuna nia mbaya. Na ndio maana mwisho wa jambo hilo kuna mafanikio makubwa kuliko yale. Mwisho wa jambo hilo kuna baraka kubwa kuliko hiyo. Mwisho wa jambo hilo Anashindwa, anajaribu kuingia, anashindwa. Baada ya hapo shetani anasema hukumzingira kwa ukingo. Ina maana ulinzi wa Mungu ulikuwepo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulinzi wa Mungu katika kazi yako upo, kila kitu kipo, lakini kwa sababu inafika hatua inabidi imani yako ijaribiwe, basi itabidi jambo lile au ile miliki yako iingiliwe kwa ajili ya kupima imani yako. Kipi kwako ni cha thamani kuliko kingine? Sawa sawa. Amina wapendwa. Na hiyo tunasoma kwenye Ayubu 1:12, tunaona kwamba Bwana akamwambia Shetani, tazama yote ulionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Manake yote ulionayo, manake watoto, ng'ombe, yani zile miliki zote. Hapa nazungumzia yote kwa maana ya watoto, kwa maana mifugo, kwa maana vile vitu vyote. Na hapa ndipo tunapovizungumzia ulinzi na usalama katika hiyo. Sasa kwa hapa anamwambia kwamba ni yote ulionayo katika mikono yako, lakini anamwambia kwamba lakini usinyooshe mkono wake juu yake mwenyewe. Sasa hapo kwenye juu yake mwenyewe tulikushamaliza hapa. Tuko sawa sawa kwenye ulinzi na usalama wa maisha yako ya nini? Ya kiroho. Hapo tunazungumza vitu vile vinavyomzunguka, watoto, kazi, mifugo, vyote hivyo. Na ndicho Mungu anachokiongelea hapa. Na ndio maana anasema asiguse mwili wake, maana swala mwili sisi tulishamaliza kuongelea hapa. Na hiyo mfano wa pili tunaona mfano kutoka kwa Ibrahimu. Tunamwita Ibrahimu baba wa imani. Kwa nini anaitwa baba wa imani? Kwa nini Ibrahimu aitwe baba wa imani? Ni kwa sababu imani yake ilijaribiwa. Haleluya wapendwa. Imani yake ilijaribiwa, na baada ya kujaribiwa alipolishinda jaribu kwenye imani yake, na ndio maana leo tunamuita baba wa nini? Baba wa imani. Haleluya wapendwa. Na jaribu kubwa kuliko yote tunasoma kwenye ile Mwanzo 22. Tunaona Ibrahimu wamekaa miaka na miaka wanataka watoto, lakini anatokea mtoto yule wa ahadi ambaye Mungu anamhakikishia huyo ndio mtoto wa ahadi, sio Ishmaeli tena, huyo ndio wa ahadi mwenyewe. Lakini katikati ya mtoto huyo huyo anajaribiwa. Maana yake mtoto ilikuwa ni miliki yake, si ndio? Lakini anajaribiwa, anaambiwa mtoe huyo mtoto sasa kwa Bwana. Kujaribiwa kule kunakuja kwenye nini? Maana yake Mungu anapima imani yake kwamba ni kweli nimekupa mtoto, lakini kwako wewe cha thamani ni nini? Ni Mungu au mtoto? Wangapi wananielewa ninachosema? Amina. Nataka sana mnielewe kwenye eneo hilo. Kwa tunaona hii ni sehemu ya kwanza, na ndio maana nilikwambia tambua kwamba vyote ulivyo navyo vimetoka kwa nani? Kwa Bwana. Sasa ukishatambua hapa, utakapojaribiwa haitakuletea shida, kwa sababu ndicho ambacho Ibrahim alitambua kwamba chote vilivyo navyo, mali, watoto, vyote kutoka kwa Bwana. Hata Bwana anamwambia nimtoe sasa Isaka, mtoe Isaka kuwa dhabihu. Ibrahimu haikumpa shida. Sasa hakukumbuka kwamba nimekaa miaka yote kutafuta. Kamchukua na mpeleka, na kweli alikuwa serious. Halo? Yaani pale sio kwamba alikuwa anaegesha. Unajua kwa Mungu, Mungu anakujua toka ndani. Ukiegesha hapa, kama unaegesha anajua huyu jamaa anajiegesha egesha. Lakini Mungu alimuona toka wapi? Ndani ya moyo. Mungu anakutangulia huko ndani ya moyo wako, anaona. Kwa hiyo Mungu aliona ndani ya Ibrahimu kuna kitu cha kweli. Aliona ndani ya Ibrahimu alikuwa serious kumtoa mwanae kikamilifu, na angechelewa sekunde mbili kisu kingepita. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maana yake unawezekana uko safi kabisa, lakini Bwana anapima imani yako. Anapima lile neno kwenye Zaburi 24, nchi na vyote vijazavyo vimetoka kwa nani? Ndicho anachokupima hapo hapo. Yaani utambue kwamba kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Utambue kwamba kazi hiyo imetoka kwa Mungu. Tambua kwamba watoto wao wametoka kwa nani? Kwa Mungu. Ndicho ambacho tunakiona kinatokea kwa Ibrahimu, kinatokea pia kwa Ayubu. Sio kwamba hapakuwepo na ulinzi, ulinzi ulikuwepo. Lakini jambo la pili, sababu ya pili, hapa tunaangalia, nimekwambia Sababu tatu. Kwa nini vile ulivyo navyo vinaingiliwa? Kwa nini biashara yako imeingiliwa? Kwa nini watoto wako wameingiliwa? Kwa nini hivyo vitu viingiliwe? Kuna sababu ya tatu nimekuambia. Sababu ya pili, mwenye haki mwenyewe kufungua mlango. Hiyo ni sababu ya pili. Na hiyo ndio sababu ambayo naweza nikasema pia inachukua pia nafasi kubwa kubwa kwa kiasi fulani, kwamba vitu vinaingiliwa ni kwa sababu wewe mwenyewe mwenye haki unafungua nini? Mlango. Na tunaona haya anasema Bwana Yesu kwenye Mathayo 18:18. 18:18 anasemaje? Mathayo 18:18 Bwana Yesu anasema hivi, yoyote mtakayefunga duniani yatakuwa imefungwa wapi? Mbinguni. Na yoyote mtakayefungua duniani yatakuwa imefunguliwa wapi? Mbinguni. Kwa ina maana yawe mazuri yawe mabaya, yote yale unaweza ukafungua mwenyewe. Halo? Sio kwamba ulinzi haupo, ulinzi upo. Yaani sawa sawa, uko kwenye nyumba yako unasema sasa una vyombo viko pale ndani, una mali zako ziko pale ndani, hapo unafungua mwenyewe mlango, unaambia jamani, nyinyi majambazi nyie, njooni chukueni. Hapo unasema Mungu, mbona hujanilinda? Kwani si umefungua mwenyewe, umeita majambazi mwenyewe? Halo? Nyie wezi, nyie mnaopita huko njooni chukueni, nina hela hii hapa. Hapo naambia Mungu, sasa mbona hujailinda hela? Ha, wewe mjinga wewe. Mwenyewe umeita wezi wachukue. Haina maana kwamba hakuna ulinzi wa Mungu. Ulinzi wa Mungu uko pale pale, lakini shida ni wewe, sio Mungu. Na hiyo imechukua sana. Nimesema mara nyingi kuingiliwa kwa mambo tunayomiliki kutokana na sisi wenyewe kufungua milango kwa shetani. Ndio maana Paulo anawaandikia Waefeso kwenye ile Waefeso sura ya 4:27 anasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Tuko sawa sawa? Wala, kwa sababu ukimpa nafasi ibilisi hapo hapo anajua, yani kosa moja goli linaingia. Yaani ibilisi yeye ni kama simba ungurumaye, anakufuatilia kwenye kila nini? Kwenye kila hatua. Kwa hiyo ukifungua mlango anaingia. Sasa huwezi kumuuliza Mungu kwa nini nimetokea. Wewe mwenyewe umefungua nini? Mlango. Unaweza kufungua mlango kwa matamshi yako mwenyewe. Ndio maana unakuta kuna wazazi ambao wanawalaani watoto wao wao wenyewe. Anasema wewe mtoto mpaka anamlaani, wewe mtoto wewe ninakulaani. Alafu ikitokea anamlaumu nani? Mungu. Sio mwenyewe umemlaani. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wengine wao wenyewe wanatangaza umaskini kwao. Unajua bwana, mimi sisi sio chochote, sisi ni maskini tu. Alafu baadaye unasema mbona sasa nafilisika? Si umetangaza umaskini mwenyewe. Halo? Kwa kuna mambo mengi yanayokutokea katika maisha yako ni wewe mwenyewe umeyaruhusu, umefungua mlango, ama kwa matamshi, ama kwa dhambi, au kwa chochote kile unachokifanya kinatokea. Nikupe mfano. Mfano wa kwanza, unamwona Samson. Mungu anambariki Samson na anampa umiliki wa nguvu za Mungu. Halo? Anampa unadhiri wa Mungu. Ule ni umiliki. Nguvu ya Mungu ni umiliki. Yaani napenda. Unaona mtu ana nguvu ya Mungu, ana nguvu ya kimwili, kapewa pia umiliki wa nguvu ambaye anaweza kabisa kuwamaliza hata majeshi aje mangapi. Yaani Samson alikuwa ni zaidi ya makomando wa leo. Bwana Yesu atusaidie. Yaani hakuna komando yoyote wa siku za leo anayeweza kumfikia Samson. Yote hayo ilikuwa ni umiliki ambao amepewa na nani? Na Mungu. Lakini je, umiliki ule ulidumu? Hapana. Kwa nini haukudumu? Je, Mungu aliuchukua ule umiliki? Utaniambia hapana. Kilichotokea ni kitu gani? Samson mwenyewe alifungua mlango. Tuko sawa sawa? Yeye mwenyewe akaruhusu kwa uongo tu wa Delila, tafadhali niambie asili ya nguvu zako. Anampa adui mwenyewe funguo za kumaliza. Hapo sasa unataka Mungu afanye nini? Halo? Ambia mkitaka kuniweza. Unaona kama maneno anaongea Samson ya kijinga kabisa. Yaani mkitaka kunimaliza, yaani kabisa unasema, yaani wewe ukitaka kuniua mimi basi ninyoe nini? Nywele. Usi unasema wewe mwenyewe. Sasa unataka Mungu Hapo? Halo? Wangapi wananielewa? Nataka sasa Mungu afanye nini? Yaani huo ulinzi wa Mungu nataka uweje hapo? Wakati wewe mwenyewe unasema ukitaka kuniua, ukitaka kunimaliza, nyewa nini? Tuko sawa sawa? Basi hadi kweli wakanyewa na nguvu zikaishia hapo. Lakini sio kwamba ulinzi wa Mungu kwenye kile alichopewa kukimiliki haukuwepo, ulikuwepo. Lakini shida ni Samson mwenyewe. Lakini tuna mtu mwingine, mfano mwingine wa mtu mwingine ni maarufu sana kwenye Biblia, na hasa Agano la Kale. Yaani Agano la Kale ukilizungumza bila kumtaja yeye unakuwa kama vile umepungukiwa. Mtu anaitwa Daudi. Amina wapendwa. Mtu anaitwa Daudi. Yaani Daudi ni mmoja kati ya watu ambao amezungumzwa sana kwenye Agano la Kale, inawezekana kuliko watu wengine. Kwa sababu ukiangalia vile vitabu vyote vya Samueli wa pili, nenda kwenye Samueli wa kwanza, nenda kwenye Samueli wa pili. Sasa ukienda kwenye mambo ya Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, nenda kwenye Nyakati wa kwanza, Nyakati za pili, ukiangalia kule kote kwa namna moja, hata alikwisha kufa miaka hata mingapi, lakini bado Daudi anatajwa. Amina wapendwa, bado Daudi anatajwa kwa namna moja au nyingine. Lakini Daudi huyu alijisababishia mwenyewe matatizo kwenye ufalme wake, na akasababisha familia yake tatizo, na akasababisha mauaji na madhambi. Yote haya kwa jambo alilolitenda yeye mwenyewe, aliyefungua yeye mwenyewe. Unaposoma Samueli wa pili sura ile ya 11 kwa ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, tunaona mfalme Daudi anafungua mlango wa matatizo yeye mwenyewe. Na huko tunakoendelea ndio chanzo cha matatizo yote sasa yanaendelea. Unasoma pale, hata ikawa mwanzo wa mwaka, kuanzia mstari wa kwanza mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, na huyo alikuwa ni mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Mstari wa 3. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkeo Uria Mhiti? Mstari wa 4. Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yeye mwanamke amekwisha kutakaswa unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Hapo ndio Daudi akafungulia matatizo. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Hatusomi kutoka kurudi nyuma, Daudi kuna tatizo. Unaliona linaanzia wapi? Hapa. Tuko sasa, linaanzia hapa. Kuanzia hapa ndio unaona kuna mambo mengi yanatokea. Kuanzia hapa tunaona mara watoto wanauana wenyewe kwa wenyewe, uzinzi wa watoto wa baba mmoja wanaingiliana, mambo ya uzinifu, familia. Tunaona familia inapochanganyika hapo. Kuanzia hapa tunaona mambo mengi, tunaona mpaka ufalme wake unafitinika, mpaka mtoto wake mwenyewe anampindua kwenye ufalme. Lakini yote hayo chanzo chake kiko hapa. Halo mpendwa, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Usifungue mlango kwa ajili ya familia yako. Usifungue mlango mbaya. Maana yake Mathayo 18:18, yoyote mtakayeyafungua yatakuwa yamefunguliwa, yoyote mtakayeyafunga yatakuwa yamefunga. Funga matatizo yatokee katika familia yako, usifungue.
Amina.
Haleluya wapendwa, funga matatizo yasitokee katika kazi yako, usiyafungulie. Ukiyafungulia adui atakapo, usimbipu shetani akikupigia usilalamike, si umembipu mwenyewe. Halo, wangapi wananielewa? Nataka uelewe hicho kitu mpendwa. Kwa unaona